Wakati kesi ya P Diddy ikiendelea kule nchini Marekani na msanii huyu akiendelea kusota gerezani katika gereza la Metropolitan, gereza ambalo inasemekana kwamba ni gereza hatari zaidi nchini Marekani kutokana na mazingira ya gereza hilo, upungufu wa wafanyakazi, lakini matendo ya kihalifu ambayo yanaendelea ndani ya gereza hilo yanalifanya gereza la Metropolitan kuwa moja kati ya magereza hatari, na gereza hili ndilo gereza ambalo P Diddy mpaka sasa hivi yupo akiendelea kusubiria kesi yake kuendelea na kama jaji ataamua kumpatia dhamana. Wakati hayo yakiendelea, kuna mengi ambayo yanaripotiwa katika mitandao ya kijamii. Ayo TV pamoja na Millard Ayo tunaangazia baadhi ya mambo ambayo yanaendelea kujiri na tunakufahamisha moja baada ya jingine. Sasa ripoti ambazo leo hii zimetoka ni kuhusiana na kundi la pili la picha mbalimbali ambazo zimevuja katika mitandao ya kijamii zikionyesha kuhusiana na kile kitu ambacho kinaitwa matukio ya hizi sherehe za siri za msanii P Diddy. Na kama unavyoona katika picha hapo ni kwamba picha hizi mpya ambazo zimevuja zinamuonyesha msanii huyo P Diddy akiwa katika moja ya tukio ambalo inasemekana kwamba ni tukio la hii white party au hizi sherehe za siri za Diddy. Na Diddy anaonekana katika meza fulani ambayo meza hii, katika hiyo meza kuna mtu binadamu ambaye ni mwanamke amelala, na mwanamke huyu yupo utupu kama unavyoona kwenye picha, lakini kuna matunda mengi katika meza hii na anaonekana kwamba kama anakula katika meza hii ambayo ina vitu vyote ambavyo vinaonekana. Ni picha ambazo zimewagusa watu wengi na zinaendelea kuthibitisha kile ambacho kilikuwa kinazungumzwa kuhusiana na matendo ambayo inawezekana kwamba alikuwa anajiri katika hizi sherehe za siri za Diddy. Na picha hizi zinakuwa ni picha za pili sasa, ukiacha zile za awali ambazo zilionyesha baadhi ya wasanii pamoja na waigizaji kadhaa ambao inasemekana moja kwa moja walikuwa wakihudhuria katika sherehe za siri za Diddy. Mojawapo kati ya waigizaji maarufu kabisa duniani, Leonardo DiCaprio, alionekana katika picha za awali na alitolea ufafanuzi pia akikanusha kujihusisha na vitendo hivyo ambavyo Diddy anashtakiwa kwa ajili ya kuvitenda. Lakini mwingine ambaye ametajwa, msanii ambaye inawezekana pia alikuwa akihudhuria katika sherehe hizi za Diddy ni mwanadada, tuseme mwanamama kwa sasa hivi, Jennifer Lopez. Jennifer Lopez wakati wakiwa katika mahusiano na Diddy aliwahi kuhudhuria katika sherehe hizi, na katika furushi la kwanza la picha zilizovuja mtandaoni zilimuonyesha J-Lo akiwa na Diddy katika pose kama unavyoona katika picha hapo, katika mojawapo ya sherehe za siri za Diddy. Na kiufupi hapo mengi ambayo yanaendelea katika mitandao ya kijamii. Ukiachana na hayo, siku za hivi karibuni video kutoka kwa mwanadada huyu ambaye anatoka katika familia ya Kardashian anaitwa Khloe Kardashian ilionekana mtandaoni ikirefaa kile ambacho aliwahi kuchapisha katika mtandao wake wa Instagram. Ilikuwa ni kipande cha video ya kipindi cha Kardashian ambacho Khloe Kardashian alikuwa anazungumza akisema kwamba hakuna pati kama pati za Diddy, na ilikuwa kitambo mwaka 2014. Na katika kipande hichi cha video anaulizwa kwamba ulikuwa na nani weekend hii? Khloe Kardashian anajibu moja kwa moja kwamba nilikuwa na marafiki zangu wakina Diddy, wakina Justin Bieber, wakina Quincy Combs, anamtaja French Montana. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba kipande hichi cha video kikimuonyesha Khloe Kardashian akizungumza kimetrend ndani ya wiki hii kuhusiana na sakata hili la Diddy.
So who was with you this weekend?
A bunch of my friends.
Diddy, Quincy, Justin Bieber, French Montana.
Yeah, so far so good. Do you even know half the people you're naming?
No. If you
Good.
Kama ulivyosikia katika kipande hicho cha video, Justin Bieber anatajwa humo ndani, na hii imeibua maswali mengi zaidi na zaidi kuhusiana na Justin Bieber, kwa sababu katika siku za hivi karibuni Bieber alionekana kutokuwa vizuri katika maisha yake, na hii ni kutokana na changamoto mbalimbali ambazo inawezekana hajaamua kuziweka wazi. Sasa katika pitapita zangu nimekutana na kipande cha video TikTok kama sikosei, ambacho ni kipande cha wimbo ambayo inasemekana ni wimbo wa msanii Justin Bieber akizungumza kuhusiana na kesi zote na namna ambavyo alirubunika kwa kupewa Ferrari na Diddy kwa ajili ya kutenda matendo maovu haya ambayo yanaripotiwa sasa hivi. Ijapokuwa vyombo vya habari vya Marekani vimethibitisha na kufanya uchunguzi pia kwamba wimbo huu ambao unasambaa katika mitandao ya kijamii ikiwemo mtandao wa TikTok pamoja na YouTube, inasemekana kwamba sio wimbo halisi wa Bieber. Kwa hiyo kama umekutana nao ujue kabisa ya kwamba huu wimbo sio wa Bieber, na inawezekana ya kwamba umetengenezwa kupitia teknolojia ya akili mnemba au akili bandia AI.
Lost myself at a Diddy party. Didn't know that's how it go. I was in it for a new Ferrari, but it cost me way more than my soul. Wasn't
Na tukiuzungumzia huu wimbo sasa, moja kwa moja tunakwenda kumzungumzia Bieber zaidi, kutokana na kwamba Bieber ni mtu ambaye alisaidiwa na Diddy kutoka kimuziki toka akiwa mdogo, na connection ya Bieber na Diddy ilitengenezwa na Usher Raymond, ambaye naye pia connection yake na Diddy ilikuwa ni kubwa. Na hivi karibuni inasemekana kwamba Usher Raymond alifuta takriban posti 7,000 katika mtandao wake wa X, japokuwa Usher Raymond alikuja akasema ya kwamba hakufuta posti, aliweka wazi ya kwamba kuna mtu ambaye amehack akaunti yake na sio yeye ambaye alifuta zile posti ambazo zilikuwa zimefutwa. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba kama alikuwa anajaribu kujitoa hivi katika hili sakata ambalo linaendelea. Lakini moja kati ya kipande ambacho kimekuwa kikisambaa sana katika siku za hivi karibuni ni kipande cha video ambacho kinamuonyesha Justin Bieber akizungumza kwa huzuni sana. Na kipande hichi cha video kinamuonyesha Bieber akizungumza kuhusiana na nia yake ya kutaka kumsaidia msanii mwenzake kutokea nchini Marekani anaitwa Billie Eilish. Ilikuwa ni katika interview ambayo amefanya na Apple Music. Bieber anazungumza na kusema ya kwamba nilipitia mambo magumu sana katika maisha yangu ya muziki, hususan katika kipindi nilichokuwa naanza, ya kwamba nilikuwa nakaa na watu karibu nikijua ya kwamba ni watu wangu wa karibu, lakini mwisho wa siku kufumba na kufumbua hawapo na mimi, wananiacha katika matatizo. Nilipitia maisha magumu sana. Kwa hiyo natamani kumsaidia Billie Eilish katika kile ambacho anakipitia pia. Na alikuwa anazungumza kwa hisia kubwa kiasi kwamba ni kwamba imewafanya baadhi ya watu waamini ya kwamba huenda kuna kitu ambacho Justin Bieber anacho moyoni ambacho hajaamua kusema. Ijapokuwa katika klipu hii Bieber hajazungumza chochote kuhusiana na Diddy wala masakata ambayo yanaendelea sasa hivi.
It was hard for me being that young and being in the industry and not knowing where to turn, and everyone telling me they love me and just turn their back on you in a second. So if she ever needs me, I'm going to be here for her. But yeah, just protecting those moments because people take for granted encounters, and I just want to protect her, you know? I don't want her to go through anything I went through. I don't wish that upon anybody. Yeah, if she ever needs me, I'm just a call away.
Yes. Sasa haya ni kwa uchache tu kuhusiana na sakata la Diddy pamoja na kesi mbalimbali ambazo zinaendelea kuripotiwa. Mpaka sasa hivi Diddy anashtakiwa katika takriban kesi 11 ambazo zinahusika na masuala kadha wa kadha ikiwemo unyanyasaji wa kingono pamoja na biashara ya ngono pamoja na ulaghai. Tutaendelea kukufahamisha kila ambacho kinaendelea kujiri kupitia Ayo TV na Millard Ayo. Hakikisha kwamba una subscribe, gusa alama ya kengele kwa ajili ya kuwa wa kwanza kupata habari zetu kila zinapotoka, na fuatilia website yetu pia millardayo.com kwa ajili ya kuhabarika zaidi. Mimi naitwa Eugene TZA. Tuishie hapa kuhusiana na Diddy.